Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali, kama ilivyo ada na kawaida, naye hapa Saida Dr. Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali na nalo swali hasa maalum kabisa kwa wakazi wa nchini Kenya na haswa katika ardhi ya Mombasa. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali yako Dr.?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hatuna budi kusema alhamdulillah.
Naam, alhamdulillah Rabbil alamin. Naam, ndugu unatufuatilia na mtazamaji wetu ambaye uko hadhiri sasa, nalo swali maalum kabisa kwa uchache kabisa kwake Dr. Saidina Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali kunako safari bora kabisa ambayo tunayokwenda katika ardhi ya Kenya siku chache, haswa mnamo tarehe 27 na kusudia siku ya Ijumaa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Saidina Dr. Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali, umewaandalia nini na unasemaje kunako hii safari ya Kenya na haswa wakazi wa Mombasa na viunga vyake kwa ujumla?
Naam. Taib, mimi nasema hii ni safari maalum kabisa, na sisiti kabisa kusema ya kwamba hii ni safari yenye mafanikio kwa kila yule ambaye atakayepata fursa ya kuhudhuria, bila shaka mambo yatakuwa mazuri kabisa.
Naam. Naam.
Katika jambo ambalo ningependa kuwashauri sana, kwa sababu tunakwenda katika ardhi ya Kenya, lakini katika jiji la Mombasa, na hapo tuna watu wengi sana ambao wanahitaji tukutane nao, tuwafanyie majambo yao katika yale ambayo Mwenyezi Mungu amekadiria iwe sababu ya mikono yetu kutatua shida zao biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Subhana.
Na katika hali ya namna hiyo imekuwa ni bora sana ikiwa kama wao mtu yoyote yule ambaye ana shadaidi zake atujulishe mapema kabla hatujaondoka hapa katika ardhi ya Dar es Salaam, kwa sababu inawezekana kwa tatizo lako namna jinsi ambavyo utakavyoelezwa ukatekeleza yale ambayo yanayotakiwa, inawezekana tukaja na silaha zilizokuwa madhubuti kwa ajili ya tatizo la kila mmoja biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Mfano, yupo ndugu yangu, yeye anatokea katika ardhi ya Isiolo, anakuja katika jiji la Mombasa.
Naam.
Lengo la msingi ni kwa sababu yeye katueleza mashaka yake ni nini, na sisi tukamshauri ya kwamba kunahitajika jambo kadhaa.
Naam.
Kwa hiyo akatekeleza nusu nzima ya yale mahitaji, na sisi tayari tumeshaandaa zile bakora zenyewe kabisa na silaha za kutosha kwa lengo la kumaliza mashaka yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na yupo mwingine yeye anatokea katika maeneo ya Voi.
Naam.
Sasa huyu yeye alisema hapana, mimi sitaki kukamilisha nusu, nakamilisha kwa ujumla kabisa, yote kwa ujumla, ili nyinyi mkija mje na silaha zangu, lakini kadhalika vile vile mlifanyie majambo yangu hali ya kuwa nipo huru, nimeshamaliza ule utaratibu wa awali ambao uliotuambia. Alhamdulillahi rabbil alamin, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na wengine wengi tu ambao bila shaka tukifika pale katika ardhi ya Mombasa tushapanga ratiba, tutaanza kwa huyu, tutakwenda kwa yule, tutakwenda kwa mwingine mpaka tumalize ile ratiba yetu. Watu ni wengi sana. Kwa hiyo kama kuna yoyote ambaye pia naye anataka kuingia katika orodha hii, ni kuwasiliana nasi hivi sasa, na sisi tukupe utaratibu, nawe utekeleze utaratibu huo hivi sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili tuweze kuchukua kile ambacho kinachohitajika kwa mujibu wa tatizo lako ili kuweza kulimaliza biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, haswa katika wakazi wa jiji la Mombasa nchini Kenya, tunasema kwamba hii ni safari ya mafanikio sana kabisa kwako. Ikiwa una jambo lako, unaumwa, una mitihani, una maradhi kadhalika, wewe umezongwa na hasadi, unakusudiwa katika nyumba yako, hapalaliki, hapakaliki, tafrani ni nyingi, basi tumia safari hii ya muda mchache sana, masiku matatu tu katika ardhi ya Mombasa yatakutosha kuwa nawe ni miongoni mwa watu ambao wanaweza kwenda kutatua changamoto zao biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi sasa ili uweze Uweze kupata taratibu na uweze kuandaliwa bakora na uweze kuandaliwa bakora ambazo zitakuwa ni mujarabu kutokana na tatizo lako, kutokana na jambo lako, kutokana na shida zako ambazo zimekuzonga na sasa unatamani ufanyiwe na sisi. Wasiliana nasi sasa hivi upate taratibu uliokuwa bora na uingie katika orodha ya watu ambao watakaokuwa katika orodha yetu, watakaofanyiwa majambo yao biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tumia nafasi hii ya kipekee kabisa kukutana naye Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali, mambo yatakuwa ni bora sana. Amini kwamba safari hii huenda ikawa na mafanikio kwako wewe na ndugu yako, wewe na familia yako, kadhalika wewe pamoja na shughuli zako kwa ujumla. Nafasi ni ya kipekee sana, usikubali kuipoteza, usikubali kuikosa. Ni fursa ya kipekee, tumia sasa. Wasiliana na Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali kupitia namba hizo unazoziona hapo, ili kukupa taratibu uliokuwa bora na kheri nyingi zitapatikana. Tukutane katika ardhi ya Mombasa nchini Kenya mnamo tarehe 27 ya mwezi huu wa 4 biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kheri nyingi zitapatikana. Nikwambie tu, hii si ya kukosa. Mwalike mwenzio na wewe na familia yako, tukutane sote kwa na Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali, kheri nyingi zitapatikana. Mombasa kumenoga.
Naam, na hii ni tarehe 27 ndio tutakuwa pale katika jiji la Mombasa.
Naam. Mombasa.
Kwa hiyo tarehe 27, zimebaki siku tatu tu, tutakuwa Mombasa insha Allah.
Naam. Insha Allah tarehe 27 ni safari, ni tarehe maalum sana, tarehe yenye mafanikio kwa watu ambao wao wameshatekeleza zile hatua na wale ambao hawajatekeleza, tumia sasa muda huu wa masiku matatu haya kuweza kujiandaa, mambo ni mazuri kabisa, kheri nyingi zitapatikana. Mombasa kumenoga nchini Kenya. Sasa habari ni Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali. Tumia sasa muda huu, mambo ni mazuri kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.